Misri ilishinda vita ya Yom Kippur dhidi ya ISRAEL, nayo ISRAEL ilishinda dhidi ya Syria. Mwandaji ni Masudi Rugombana. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice kwa Instagram. Unanifollow kama Rich Voice Official. Vita ya Yom Kippur, Yom Kippur War kama inavyojulikana huko ISRAEL, au Operation Badri kama inavyojulikana huko nchini Misri, au Ramadan War kama inavyojulikana katika ulimwengu wa Kiarabu, na ukipenda unaweza kuita vita baina ya Waarabu na Waisrael ya mwaka 1973, Arab Israel War of 1973, ilipiganwa baina ya Misri na Syria kwa upande mmoja dhidi ya ISRAEL. Kulikuwa na mambo makuu mawili yaliyopelekea kuzuka kwa vita hiyo. Jambo la kwanza ni kushindwa kutatuliwa kwa mgogoro uliotokana na matokeo ya vita ya siku sita, na mgogoro huo si mwingine bali ni kurejeshwa kwa ardhi iliyotekwa na ISRAEL, ambayo ni eneo la Sinai kwa upande wa Misri na milima ya Golan kwa upande wa Syria. Juhudi za kuleta amani zilizofanywa na Umoja wa Mataifa kupitia azimio namba 242 na zile za Rais Anwar Sadat wa Misri hazikuzaa matunda. Mara baada ya kuingia madarakani tarehe 15 Oktoba mwaka 1970, Rais Mohamed Anwar El Sadat alikusudia kufikia makubaliano ya kudumu ya amani na ISRAEL, ambapo Misri ingeitambua rasmi ISRAEL kama taifa huru iwapo ISRAEL ingejiondoa katika eneo la Sinai. Hata hivyo, ISRAEL chini ya Waziri Mkuu Bi Golda Meir ilikataa mazungumzo na Misri na pia ilikataa kuondoa majeshi yake katika ardhi ya Sinai. Sababu ya pili iliyopelekea kuzuka kwa vita ya Yom Kippur inafanana na ile ya kwanza, nayo ni kwamba ISRAEL hakuwa na nia ya kufikia makubaliano ya amani na Waarabu kwa kujiondoa kwenye ardhi ya Waarabu iliyoiteka katika vita siku sita. Badala yake, ISRAEL iligeuza maeneo ya Waarabu iliyoyateka kuwa kama ukanda mkubwa uliokatazwa kufanyika harakati za kijeshi, yani Hag Buffer Zone, kwa ajili ya kujihakikishia usalama wake. Jeuri hii ya ISRAEL ilitokana na kuamini kuwa jeshi lake IDF lilikuwa na nguvu kubwa ya kutoweza kushindwa na majeshi ya nchi za Kiarabu. Kwa kuzingatia kwamba hapakuwa na maendeleo yeyote kuelekea kupatikana kwa amani itakayorejesha eneo la Sinai kwa Misri, Rais Anwar Sadat aliamua kuingia vitani kwa malengo yenye mipaka maalum. Anwar El Sadat, mwanasiasa mwenye kipaji na mwanajeshi aliyerithi madaraka kutoka kwa rais wa muda mrefu Gamal Abdel Nasser, aliamini kuwa hakuwa na chaguo lingine isipokuwa kuingia vitani dhidi ya ISRAEL. Aliamini kuwa ISRAEL chini ya waziri mkuu shupavu mwanamama Golda Meir kamwe isingeweza kuingia kwenye mazungumzo ya kutafuta suluhu bila kutishiwa kijeshi. Sadat hakuwa amepanga kuiangamiza ISRAEL kwa sababu aliamini kuwa hilo lisingewezekana kutokana na uimara wa jeshi la ISRAEL. Pia alitambua kuwa Marekani kamwe isingekubali kumwona mshirika wake Israeli akiangamia. Hivyo kusudio lake lilikuwa ni kushusha kipigo cha kushtukiza ili kulitikisa jeshi la ISRAEL ambalo lilikuwa limejengwa kisaikolojia kama jeshi lisiloshindwa kirahisi. Na hiyo ni kufuatia ushindi mkubwa wa kihistoria uliopata katika vita siku sita dhidi ya mataifa manne ya Kiarabu, The Six Day War of 1967 Israel Arab War. Sadat aliwahi kunukuliwa akisema,
"Kama tukifanikiwa kuteka angalau hata nchi nne za ardhi ya Sinai, basi hali itabadilika kuanzia mashariki, magharibi na sehemu zote."
Sadat aliamini kuwa alipaswa kushambulia kwa nguvu na kwa haraka, na kwamba kitisho cha mashambulizi kingelazimisha Marekani na Soviet Union Kujiingiza katika vita kwa Marekani kuilinda ISRAEL na Sovieti kuisaidia Syria ili kuimarisha ushawishi wao katika eneo la Mashariki ya Kati. Hali hii ingeulazimu Umoja wa Mataifa kuingilia kati ili kusimamisha mapigano katika wakati ambao Misri ingekuwa tayari imesharudisha baadhi ya sehemu yake ya ardhi iliyotekwa na ISRAEL katika vita ya siku 6, hivyo kurahisisha uwezekano wa kufikia makubaliano ya kudumu ya amani na ISRAEL. Misri ilianza kuimarisha majeshi yake mwishoni mwa mwaka 1972 kwa kununua zana za kisasa za kijeshi kutoka Soviet Union kama vifaru aina ya T-62, ndege za kivita jet fighters aina ya MiG-23, MiG-21, MiG-17, Su-7 na kadhalika. Pia makombora ya kutungua ndege anti-aircraft missile, makombora ya kulipua vifaru anti-tank missile na makombora yenye kuongozwa na mitambo maalum guided missile. Hata hivyo, maandalizi yote ya Misri kuhusiana na kuvuka mfereji wa Suez yalivuja, hivyo kumpa Rais Anwar Sadat sababu ya kuwafukuza wakufunzi wa kijeshi 20,000 kutoka Urusi, Soviet Union, mnamo tarehe 1 Julai mwaka 1972, ikiwa ni mojawapo katika mkakati wa kujenga taswira ya kuaminika na Marekani na hivyo kuitumia Marekani kuishawishi ISRAEL ikubali pendekezo la Misri la kufanya mazungumzo ili kufikia amani ya kudumu. Katika jitihada za kufanikisha mpango huo, Rais Anwar Sadat alianzisha cheo kipya cha mshauri wa masuala ya usalama na kumteua mwanadiplomasia Mohamed Hafez Ismail ambaye alikuwa balozi wa Misri kwa nyakati tofauti katika nchi za Uingereza, Ufaransa na Italia kuwa mshauri wake wa masuala ya usalama. Lengo la uteuzi huo lilikuwa ni kufungua mlango wa majadiliano na ISRAEL kwa lengo la kufikia makubaliano ya kudumu ya amani. Mei 20 mwaka 1973, Rais Sadat alimtuma mshauri wake wa masuala ya usalama mwanadiplomasia Mohamed Hafez Ismail kwenda Marekani kufanya mazungumzo na mshauri wa masuala ya usalama wa Marekani Dr. Henry Kissinger, ikiwa ni kwa lengo la kuishawishi Marekani ikubaliane na mpango wa amani wa Misri ambao Misri ingeitambua haki ya Israeli kama taifa huru kwa makubaliano kuwa Israeli irejeshe ardhi ya Sinai kwa Misri. Marekani ilikubaliana na pendekezo hilo na kuliwasilisha rasmi kwa waziri mkuu wa ISRAEL Golda Meir na waziri wake wa ulinzi Moshe Dayan. Israeli ilikataa pendekezo la Misri na hivyo kuendelea kukalia eneo la Sinai. Hatua ya Israeli kukataa kufanya mazungumzo ya kutafuta amani ya kudumu ndiyo iliyopelekea Rais Anwar Sadat kuingia rasmi vitani. Syria nayo ilikuwa katika maandalizi mazito ya vita kama ilivyokuwa kwa lengo la upande wa ISRAEL kwa lengo la kukomboa ardhi yake milima ya Golan. Rais Hafez al-Assad aliamini kuwa njia pekee ya kuweza kurudisha ardhi ya milima ya Golan sio nyingine zaidi ya ushindi kwenye medani ya vita. Chini ya marais Anwar Sadat na Hafez al-Assad, Misri na Syria zilikubaliana kuunganisha majeshi yao chini ya kamandi moja. Ilipofika Oktoba 3 mwaka 1973, maandalizi yote ya vita yalikuwa yamekamilika na vita ilipangwa kuanza tarehe 6 Oktoba mwaka 1973, mwezi wa Ramadhan, ambapo tarehe kama hiyo nchini ISRAEL ilikuwa ni sikukuu ya kidini kubwa kuliko zote ijulikanayo kama Yom Kippur, siku ambayo shughuli zote za kiserikali husimama ikiwa ni pamoja na matangazo katika vituo vya redio na runinga. Pia wanajeshi wengi nchini ISRAEL huwa wanakuwa mapumziko wakisherehekea sikukuu hii tukufu kwa imani ya Kiyahudi. Misri ilipeleka wanajeshi 100,000 iliyowagawa katika makundi matano.
Sambamba na vifaru 1350 na mizinga 2000, ikiwa ni maandalizi ya shambulio la kuvuka mfereji wa Suez, yani Suez Canal. Ilipofika Oktoba 6 majira ya saa 8 kamili mchana, Misri ilifanya shambulizi zito la kushtukiza la anga likihusisha ndege za kivita 200 dhidi ya vikosi vya Israel vilivyokuwa vimejiimarisha kwenye mstari wa kujihami wa Bar Lev.
Bar Lev Defensive Line.
Mstari huu wa kujihami wa Bar Lev ni tuta kubwa la udongo lililokuwa na kimo cha futi 66 na umbali wa kilomita 150 kutoka kaskazini hadi kusini ya mfereji wa Suez. Tuta hilo lilitengenezwa na Israel upande wa mashariki wa mfereji wa Suez wakati wa vita iliyojulikana kama vita ya msuguano, The War of Attrition. Vita hiyo ilipiganwa kati ya Julai 1, 1967 hadi Agasti 7 mwaka 1970 baina ya Israel dhidi ya Syria, Jordan, Chama cha Ukombozi wa Palestina PLO na Misri, ikiwa ni mwendelezo wa machafuko yaliyotokana na ushindi mnono wa Israel katika vita ya siku 6. Israeli ilitengeneza tuta hili kama ngao kwa ajili ya kujihami na mashambulizi kutoka majeshi ya Misri yaliyokuwa upande wa magharibi ya mfereji wa Suez. Askari 32,000 wa Misri walifanikiwa kuvuka mfereji wa Suez na kuwatimua askari wa Israeli waliokuwa wakiimarisha ulinzi kwenye mstari wa kujihami wa Bar Lev, na hivyo kufanikiwa kuzishambulia ngome za majeshi ya Israel. Kwa mujibu wa kamanda Saadi Mohamed El Shazal, ambaye alikuwa mnadhimu mkuu wa jeshi la Misri wakati wa vita ya Yom Kippur, ni kwamba ndani ya masaa 6 tokea kuanza kwa vita, majeshi ya Misri yalikuwa tayari yameshasambaratisha ngome 15 za kijeshi za Israel na hivyo kusonga mbele kilomita kadhaa ndani ya ardhi ya Sinai. Baada ya siku 3 tokea kuanza kwa mashambulizi ya Misri, Israeli ilikuwa tayari imeshahamasisha askari wake tayari kwa vita, ambapo ilipeleka vikosi zaidi kwa ajili ya kuongeza nguvu huko Sinai na hatimaye kufanikiwa kuyazuia majeshi ya Misri kusonga mbele zaidi. Kwa upande wa milima ya Golan, askari 40,000 wa Syria wakiongozwa na Luteni Jenerali Al Aslan wakiwa na vifaru 1300, vingi kati ya hivyo ni aina ya T-55S vya Kisovieti, mizinga 600, ndege za kivita 100 na makombora 400 ya kutungulia ndege, walivuka mstari wa kusitisha vita wa mwaka 1967 unaojulikana kama
Purple Ceasefire Line
na kuyashambulia majeshi ya Israeli yaliyokuwa na vifaru 170 tu na mizinga 60, hivyo kuyarudisha nyuma hadi kwenye mpaka wa nchi hiyo na Israeli wa kabla ya mwaka 1967. Majeshi ya Syria hayakuishia hapo, bali yaliendelea kufanya mashambulizi mazito ndani ya ardhi ya Israeli. Hali ilikuwa mbaya kwa upande wa Israeli kwa sababu ndani ya siku 4 tu ndege zake 49 za kivita ziliangushwa pamoja na vifaru 500 vilikuwa tayari vimeshaharibiwa. Hali ya hofu ilitawala ndani ya serikali. Kwenye kikao chake na Waziri Mkuu Golda Meir, Waziri wa Ulinzi Moshe Dayan alijadili kuhusu uwezekano wa kutumia silaha za nyuklia, kwani kwa wakati huo Israeli ilikuwa na mabomu 13 ya nyuklia kwenye ghala lake la makombora mjini Jericho. Waziri Mkuu Golda Meir hakukubaliana na pendekezo la kutumia silaha za nyuklia. Badala yake aliomba msaada wa silaha kutoka Marekani. Rais Richard Nixon na mshauri wake wa masuala ya usalama Dr. Henry Kissinger waliamini kuwa Israeli kushindwa vita na nchi zinazotumia silaha za Kisovieti ungekuwa ni mkasa wenye athari mbaya sana kwa maslahi ya Marekani. Hivyo basi, Rais Richard Nixon aliidhinisha msaada wa kijeshi wenye thamani ya dola bilioni 2.2 kwenda Israeli. Jeshi la anga la Marekani lilizindua operation iliyopewa jina la Nickel Grass, Operation Nickel Grass, kati ya Oktoba 14 na Novemba 14, 1977.
Kwa kusafirisha tani 22,000 za silaha kuelekea Israeli. Miongoni mwa silaha zilizosafirishwa ni vifaru aina ya M60, mizinga na mabomu. Tani nyingine 33,000 za silaha zilisafirishwa kwa njia ya bahari. Inaelezwa kuwa huo ilikuwa ni zaidi ya msaada wa kijeshi, ulikuwa ni msaada wa kuokoa maisha. Baada ya kuongezewa nguvu na Marekani, majeshi ya Israeli yakiongozwa na makamanda Rafael Eitan, Dan Lerner na Moshe Peled yalijibu mashambulizi kwa ustadi wa hali ya juu na hivyo kufanikiwa kuyaondoa majeshi ya Syria kutoka milima ya Golan ndani ya siku tatu. Baada ya kuikamata milima ya Golan, Israeli ilifanya mashambulizi makali ndani ya Syria kwa muda wa siku 4 mfululizo, na ndani ya wiki moja vifaru vya Israel vilikuwa vikishambulia viunga vya mji mkuu wa Syria Damascus kutoka umbali wa takriban kilomita 30 tu. Na ikumbukwe kuwa mji mkuu wa Syria Damascus unapatikana kilomita 71.93 sawa na maili 44.70 tu kutoka eneo la milima ya Golan. Kwa upande wa Sinai, vikosi vya Israeli ambavyo vilipangwa katika Division 3 vikisaidiwa na ndege za kivita aina ya A-4E Skyhawk na F-4E Phantoms havikufanikiwa kuyarudisha majeshi ya Misri nyuma, ila viliweza kuyazuia kusonga mbele kwa upande wa kaskazini, mashariki na katikati ya mfereji wa Suez. Kwa upande wa kusini ya mfereji wa Suez, kati ya Oktoba 16 hadi Oktoba 27, vikosi vya Israeli vikiongozwa na makamanda Ariel Sharon, Dan Mart, Amnon Reshef, Chaim Herez, Avraham Adon vilifanikiwa kuwazingira kila upande wanajeshi 35,000 wa Misri kutoka kikosi cha tatu chini ya makamanda Abdurab El Nab Hafez na Ibrahim El Rab, hivyo kuzuia shehena ya silaha na chakula iliyotakiwa kwenda kwa vikosi hivyo, lengo likiwa ni kuvilazimisha vikosi hivyo kusalimu amri, jambo ambalo halikufanikiwa. Baada ya kufanikiwa kuwazingira askari hao wa Misri, vikosi vya Israeli vilifanikiwa kuvuka mfereji wa Suez kwa upande wa kusini bila upinzani mkubwa na kufanikiwa kuteka eneo la ardhi lenye ukubwa wa kilomita za mraba 1600
1600 square kilomita
karibu na miji ya Suez na Ismailia, hivyo kuviwezesha kwa umbali wa kilomita 100 kuelekea mji mkuu wa Cairo katika operesheni iliyopewa jina la Abirei Halevy, operesheni iliyosababisha vifo vya askari wengi na uharibifu mkubwa wa dhana za kivita kwa pande zote mbili. Hata hivyo, vikosi vya Israeli havikuweza kusonga mbele zaidi kuelekea Cairo kutokana na uhaba wa silaha na uchache wa askari kuweza kukabiliana na mashambulizi ya anga yaliyokuwa yakifanywa na Misri katika eneo hilo lililotekwa na Israeli, ikiwa ni pamoja na kuvunja daraja ili kuzuia vikosi vya Israeli kuingia au kutoka, kwa sababu askari wa Israeli walikuwa wanategemea njia moja tu ya kuwawezesha kuingia na kutoka katika eneo hilo la mashariki ya Suez. Hali hii ilipelekea mkwamo wa kijeshi kwa kila upande kushindwa kusonga mbele. Mkwamo huo ulisababisha hali ya wasiwasi wa kushambuliana kijeshi baina ya Marekani na Sovieti baada ya kiongozi wa Sovieti Leonid Brezhnev kutishia kuchukua hatua za kijeshi iwapo Israeli ingeendelea na msimamo wake wa kuzuia mahitaji kibinadamu kuwafikia askari wa Misri iliyokuwa imewazingira katika eneo la kusini mashariki ya mfereji wa Suez. Kitisho hiki kutoka Sovieti kilifanya Marekani nayo kuviweka vikosi vyake katika hali ya tahadhari. Ni wakati huo ndipo Rais Anwar Sadat alipotoa mwito wa kusitishwa kwa vita, akisema kwamba aliingia vitani huku akijua uwezo halisi wa nchi yake na kwamba halikuwa kusudio lake kupigana vita na Marekani, akilaumu msaada mkubwa wa kijeshi kutoka Marekani kwenda Israeli. Bahati nzuri, wasiwasi ulitanzuliwa baada ya Israeli kwa kushinikizwa na Marekani kukubali kuruhusu mahitaji ya kibinadamu kuwafikia askari hao. Katika kutafuta suluhu ya mgogoro huo kati ya tarehe 21 mwaka 1973 hadi tarehe 7 Novemba mwaka 1973, Rais Richard Nixon alimtuma mshauri wake wa masuala ya usalama Dr. Henry Kissinger kwenda Moscow, Tel Aviv na Cairo kujadiliana na kiongozi wa Sovieti Leonid Brezhnev, Waziri Mkuu Golda Meir na Rais Anwar Sadat namna ya kufikia makubaliano ya kusitisha vita. Hatimaye tarehe 11 Novemba mwaka 1973, Israeli na Misri zilisaini makubaliano ya kusitisha vita yaliyoandaliwa na Dr. Henry Kissinger na Rais Anwar Sadat, yaliyopelekea vikosi vya Israeli kuondoa mzingiro dhidi ya kikosi cha tatu cha jeshi la Misri. Na wakati huo huo Misri ilisitisha mashambulizi ya anga dhidi ya wanajeshi wa Israeli waliokwama umbali wa kilomita 100 kutoka Cairo, hivyo kuwapa nafasi ya kuvuka mfereji wa Suez na kurejea Sinai. Syria ilikataa kusaini makubaliano hayo, ingawa pande hasimu yaani Israeli na Syria zilikubali kusitisha mapigano. Mnamo tarehe 31 Mei 1974, nchi hizo zilifikia makubaliano ambapo Israeli ilirudisha majeshi yake nyuma hadi kwenye mstari wa kusitisha vita wa mwaka 1967 Purple Ceasefire Line huko kwenye milima ya Golan. Tuangalie matokeo ya vita kwa upande wa Syria. Malengo ya Syria kuikomboa milima ya Golan yalishindwa na badala yake Israeli ilifanikiwa kuendelea kuikalia milima hiyo huku ikihamishia uwanja wa vita ndani ya ardhi ya Syria hadi kufikia hatua ya kutishia kuuteka mji mkuu wa Syria, Damascus. Lakini matokeo ya vita kwa upande wa Misri yalikuwa ni nini? Moja, Misri ilirejesha kipande kidogo cha sehemu ya ardhi iliyotekwa na Israeli kwenye eneo la Sinai. Kipande hicho ni pwani ya mashariki ya mfereji wa Suez. Mbili, Misri ilifanikiwa katika mkakati wake wa kuileta Israeli katika meza mazungumzo ya amani ili kufikia makubaliano ya kudumu. Tatu, mazungumzo ya amani ya Camp David ya mwaka 1978, Camp David Accords, yalitokana na matokeo ya vita ya Yom Kippur na yalipelekea kusainiwa kwa mkataba wa kudumu wa amani baina ya Misri na Israeli, hivyo Israeli kujiondoa moja kwa moja kwenye ardhi ya Sinai. Mkataba wa amani wa Camp David ulipelekea Israeli na Misri kuanzisha uhusiano wa kidiplomasia, hivyo kuifanya Misri kuwa taifa la kwanza la Kiarabu kuanzisha uhusiano wa kidiplomasia na Israeli, hatua iliyosababisha Rais Anwar Sadat kuchukiwa na ulimwengu wa Kiarabu. Hii ndiyo sababu inayofanya Misri kila mwaka kufanya sherehe za kuadhimisha kumbukumbu ya ushindi dhidi ya Israeli katika vita ya Yom Kippur, licha ya kwamba katika vita hiyo idadi ya wanajeshi wake waliopoteza maisha ilikuwa kubwa zaidi kuliko Israeli, sambamba na zana nyingi za kivita kuharibiwa vibaya, lakini malengo yote yaliyopelekea Misri kuingia vitani yalifanikiwa. Maswali yamebaki. Nini kilitokea nchini Israeli baada ya matokeo mabaya ya vita ya Yom Kippur? Waziri Mkuu wa Israeli mwanamama Golda Meir alitangaza kujiuzulu mnamo Aprili 10 mwaka 1974 na kukabidhi rasmi madaraka mnamo Juni 3, 1974 kwa waziri mkuu mpya Yitzhak Rabin kufuatia shutuma nzito alizotupiwa kutokana na kupuuza baadhi ya taarifa muhimu za kiintelijensia, hivyo kupelekea matokeo mabaya ya vita ya Yom Kippur yaliyopelekea hasara kubwa ya mali na vifo vya askari wengi wa Israeli kuwahi kutokea katika historia ya Israeli tangu kuasisiwa kwa taifa hilo mwaka 1948. Israeli ilipata funzo kupitia vita ya Yom Kippur kuwa licha ya ushindi iliyowahi kupata katika vita vilivyotangulia vya mwaka 1948, mgogoro wa Suez na vita ya siku sita, isingeweza tena kuwa na uhakika kuzitawala kijeshi nchi za Kiarabu. Hofu hii ndiyo iliyopelekea Israeli kulainika na kulazimika kuingia kwenye mazungumzo kutafuta suluhu ya mgogoro wake na mataifa ya Kiarabu. Mwisho.
Imeandaliwa na Masudi Rugombana na kuhaririwa na Isaya Benson Mwakilembe. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Kwa Instagram unanifollow kama Rich Voice Official. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment chaneli hii. Asante.